Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA umefanya kikao cha pili mkoani Mwanza chenye lengo la kupokea na kusikiliza maoni mbalimbali ya wadau na watoa huduma wa bima kanda ya Ziwa. Miongoni mwa wadau waliohudhuria kikao hicho wamesema kuwa ni vema kampuni ambazo hazitoi huduma kwa wakati kuwajibishwa kisheria ikiwemo kufutiwa leseni.
Tulizonaziona tunaona ni vyema kama itabainika kwamba kuna kampuni ambazo pengine hazitoi huduma pale panapokuwa pamepatikana walalamikaji, kwa maana wahanga wa ajali, basi ni vyema watu wakafutiwa leseni, lakini pia wakalipa fidia, walipe fidia, lakini pia wafutiwe na leseni zao, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba ni kutoa funzo kwa wale wengine watakao kuwepo na wale wanaotaka kuingia kwenye huduma hiyo wajue kwamba ni nini kinachopaswa kufanyika pale panapokuwa pametokea tatizo.
Ametoa maelekezo kuwa kuanzia leo anaomba hati zote za madai ziandikwe Kiswahili. Zinaweza zikawa lugha mbili, lakini kwa sababu wadau wengi wameleta malalamiko, hawajui wanachoandikiwa, wanajua wanachopelekewa. Wameomba iwe katika lugha mbili au lugha ambayo mteja anaweza kuielewa. Hilo ni jambo ambalo limenigusa sana. Pili, amesisitiza tena masuala ya kusimamia sheria na sera, kwa sababu yeye ni mwakilishi wa serikali. Kwa hiyo anasema kwa watu wote ambao ni wakala watoa bima wafuate maadili na sheria zinazo govern ile leseni. Na hilo amesisitiza pia kwa upande mwingine pia, wanapopokea madai watoe barua ya kusema wamepokea ile hati. Na TIRA iko pale kusimamia katika masuala yote ya haki.
Nenda ofisi yetu ya Mwanza, tumekutumia barua, uende ukaichukue ile barua usaini. Ukisha saini uipeleke na kule kwa kusababishia ajali wasaini. Nikamuuliza hivi, nipeleke kule walikonisababishia ajali sehemu gani? Ina maana wao pajui? Nikamwambia mimi sipajui. Ninachokijua ni kwamba nyie ndio mnatakiwa mnilipe kwa sababu ile ni gari ilikuwa imelipiwa bima. Basi wewe ndio nakwambia fanya hivi. Lakini nilipofika nyumbani nikajiuliza, nitasaini kwenye kitu ambacho sikielewi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndivyo nilipochukua uamuzi wa kusema kwamba nirudi tena hapa TIRA ili kusudi nikasaidiwe zaidi, ndio nilikuwa nimekuja leo hapa TIRA.
Kwa upande wake, kamishna wa bima nchini Dr. Baghayo Saqware ametoa maagizo kwa wamiliki wa makampuni ya bima na watoa huduma kuandika hati ya maelekezo na malipo kwa Kiswahili ili mpokea huduma ya bima aelewe kilichoandikwa. Dr. Saqware ameongeza kuwa watoa huduma wafuate kanuni na sheria zilizowekwa na mamlaka hiyo katika utoaji wa huduma.
Naona hapa kuna hati ya malipo, dada hapa amesema imeandikwa Kiingereza. Naomba nilipokee hilo na nitoe maelekezo kwa makampuni ya bima, watoa huduma, hati ya maelekezo, hati ya malipo iwe kwa Kiswahili kuanzia leo. Mwongozo unasema baada ya kupokea taarifa ya hasara kwa mkata bima au mwakilishi wake, kampuni inatakiwa kuchukua hatua zifuatazo. Natamani kila mwakilishi wa kampuni awe na hichi kitabu, kwa sababu tuliwapa kwa dispatch. Kwa hiyo ukidai uwe nacho, na wakati wa ukaguzi mkague kama wanazo, kama hawana wapigeni faini. Kwanza anatakiwa kuthibitisha kupokea taarifa ya hasara kwa maandishi ya masaa 48.
Ameongeza kuwa malengo ya serikali ni kuona watu wanaohudumiwa na bima wanafikia asilimia 18 ifikapo mwaka 2025 ili kuendelea kuongeza mchango wa pato la taifa kupitia mamlaka hiyo. Maridhia Ngemela, M24 Online.